Habari za saa hizi ndugu mtazamaji, karibu tena katika chaneli yetu ya Language Crush Swahili. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi ama kutazama video zetu, ningependa kukukaribisha sana na kukusihi endelea kubaki katika chaneli yetu tujifunze Kiswahili pamoja. Na katika somo letu la leo utakuwa nami Bridget kutoka Tanzania. Leo tutaenda kujifunza alama za uandishi zinazotumika katika lugha ya Kiswahili. Somo la alama za uandishi ni somo ambalo ni muhimu sana kwa wewe unayejifunza Kiswahili leo, kwa sababu ukijua matumizi sahihi ya alama za uandishi itakusaidia katika kuandaa makala mbalimbali kama vile barua, hadithi na makala tofauti tofauti. Sasa tuende tukatazame maana ya alama za uandishi. Alama za uandishi ni alama ambazo zinatumika katika uandishi kwenye lugha ya Kiswahili zikiambatanishwa na herufi ili kuleta maana iliyokusudiwa na kuelewa matini vyema. Katika lugha ya Kiswahili tuna alama tofauti tofauti zinazotumika katika uandishi. Na alama ya kwanza inayotumika katika uandishi ni alama ya nukta. Alama nukta inatumika katika uandishi kwenye lugha ya Kiswahili katika kuonyesha ufupisho wa maneno. Kwa mfano, badala ya kuandika neno zima sanduku la posta, tunaweza tukaandika S.L.P na tukawa tumemaanisha neno zima sanduku la posta. Ama Chama cha Mapinduzi. Badala ya kuandika neno zima Chama cha Mapinduzi, tunaweza tukaandika C.C.M na tukawa tumemaanisha Chama cha Mapinduzi. Matumizi ya pili ya alama ya nukta ni kuonyesha hesabu isiyo kamili. Kwa mfano, kilo 8.5. Na matumizi ya tatu ya alama nukta ni kuonyesha mwisho wa sentensi. Kwa mfano, Juma aliiba. Mwishoni mwa sentensi tunaweka nukta kuonyesha kwamba hapo ndio mwisho wa sentensi yetu. Na alama ya pili inayotumika katika uandishi kwenye lugha ya Kiswahili ni alama ya mkato ama koma. Alama ya mkato ama koma inatumika katika kuorodhesha vitu. Kwa mfano, nilienda sokoni nikanunua nyanya, koma, vitunguu, koma, samaki, koma na mboga mboga. Na matumizi ya pili ya alama ya mkato hutumika katika kugawa tarakimu za maelfu. Kwa mfano, unapotaka kuandika tarakimu kama 1000 utaandika 1,000 ili tarakimu iweze kusomeka vizuri na kwa usahihi. Na alama ya tatu inayotumika katika uandishi kwenye lugha ya Kiswahili ni alama ya ulizo. Alama ya ulizo inatumika katika uandishi kwenye lugha ya Kiswahili wakati wa kuuliza swali. Kwa mfano, umetoka wapi? Unakwenda wapi? Unaitwa nani? Hizi sentensi zote mwishoni tunaweka alama ya ulizo kuonyesha kwamba hili ni swali. Na alama ya nne inayotumika katika uandishi kwenye lugha ya Kiswahili ni alama ya mshangao. Alama ya mshangao inatumika katika kuonyesha hisia kama vile furaha, hasira ama mshangao katika jambo fulani. Kwa mfano, nilipomuona simba moyo ulidunda du du du. Katikati ya neno du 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 tunaweka alama ya mshangao kuonyesha kwamba ulishangaa, ulipatwa na mshangao baada ya kumwona simba. Ama wow, alama ya mshangao, umependeza. Ama lo, alama ya mshangao, umekuja leo.
Alama nyingine ya tano inayotumika katika uandishi kwenye lugha ya Kiswahili ni alama ya kistari. Alama ya kistari inatumika katika kuonyesha mpaka. Kwa mfano, mtoto alihesabu 1 mpaka 10. Katikati ya 1 na 10 tunaweka kistari. Na matumizi ya pili ya alama ya kistari ni kuunganisha maneno. Kwa mfano, mbwa koko anabweka sana. Katikati ya mbwa na koko tunaweka alama ya kistari kuunganisha neno mbwa koko. Alama ya sita inayotumika katika uandishi kwenye lugha ya Kiswahili ni alama ya nukta mkato. Alama ya nukta mkato inatumika katika kuonyesha mawazo mawili tofauti katika sentensi. Kwa mfano, usiwe na wasiwasi. Tunaweka nukta mkato kuonyesha kwamba hili ni wazo la kwanza. Tunamalizia nitakuja naye kesho. Alama ya saba inayotumika katika uandishi kwenye lugha ya Kiswahili ni alama ya nukta mbili. Alama ya nukta mbili inatumika katika kutanguliza vitu ama kitu. Kwa mfano, sherehe ilihudhuriwa na watu wengi. Nukta mbili, mabibi na mabwana. Na matumizi ya pili ya alama ya nukta mbili ni hutumika katika kusoma saa. Kwa mfano, saa 2 na dakika 30. Katika maandishi tutaandika 2.2, tunamalizia na 30. Alama ya nane inayotumika katika uandishi kwenye lugha ya Kiswahili ni alama ya mlazo. Alama ya mlazo inatumika katika kuonyesha machaguo mawili. Kwa mfano, utakunywa soda au maji. Katikati ya soda na maji tunaweka alama ya mlazo kuonyesha kwamba unaweza ukachagua maji au soda. Na matumizi ya pili ya alama ya mlazo ni hutumika katika hesabu za kugawanya. Kwa mfano, 2 gawanya kwa 4. Katikati ya 2 na 4 tunaweka alama ya mlazo kuonyesha kwamba hii ni hesabu ya kugawanya. Na matumizi ya tatu ya alama ya mlazo ni kugawa namba za tarehe. Kwa mfano, tarehe 2 alama ya mlazo mwezi wa 3 alama ya mlazo mwaka 1990. Alama ya tisa inayotumika katika uandishi kwenye lugha ya Kiswahili ni alama ya parandesi ama mabano. Alama ya parandesi ama mabano ni alama ambayo inatumika katika kutoa taarifa zaidi. Kwa mfano, mwalimu aliyetufundisha amefariki. Aliyetufundisha tunaiweka katika mabano kuonyesha kwamba inaelezea zaidi ni mwalimu yupi aliyefariki. Na matumizi ya pili ya alama parandesi ni kutoa maana iliyo sawa. Kwa mfano, mabinti au wasichana walio hapa wanatakiwa kusafiri. Wasichana tunaiweka katika mabano kwa sababu ina maana sawa na mabinti. Na alama yetu ya mwisho ambayo ni ya 10 inayotumika katika uandishi kwenye lugha ya Kiswahili ni alama ya kinyota. Alama ya kinyota inatumika katika kuficha ukali wa maneno. Kwa mfano, mwalimu aliwaita wanafunzi wote wa nyota nyota nyota, tunamalizia na vu, akimaanisha kwamba mwalimu aliwaita wanafunzi wote wapumbavu. Hivyo tutaweka nyota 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 katikati mwa neno hili ili kuficha ukali wa maneno. Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Hivyo basi, ningependa kukukumbusha kwamba katika somo letu la leo tumesoma alama tofauti tofauti zinazotumika katika uandishi kwenye lugha ya Kiswahili. Hivyo basi, kama una hadithi nzuri ya kuvutia ama una wazo ya nini tuzungumzie kipindi kijacho, tafadhali niandikie ujumbe wako hapo chini kwenye ukurasa wa maoni.
Na kama umevutiwa na video yangu, usisahau kucomment, kusubscribe, kulike na kushare video yangu. Kwa heri, tuonane kipindi kijacho, tujifunze Kiswahili pamoja.